Sauli alipokosa Mungu akaenda kwa mchawi na mganga, akasema nipandishie mtu fulani.
Nasema leo watasachi, lakini jina lako halitakuja. Wataambiwa hili jina mbona mwenye nalo haeleweki, ni kama namba. Wanaambiwa hii namba ilishafungwa, yani huyu mtu hatumtambui, tunaita haonekani, tunaita haeleweki. Kwa nini? Kumbe mwanamke, mwanaume, umeshapokea upako, umebadilisha jina lako katika mtandao wa kiroho.
Lakapashete.
Watasachi kwenye kompyuta, watasachi ulikozaliwa, watasachi upande wa baba. Mungu akutendee mema sana kwa kutapa anointing. Watasachi kwa bibi yako, lakini kila wanapopiga okay halisomi, kwa sababu jina lako tayari kuna upako umeshaachiliwa, kuna upako.